Arrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, lakini kadhalika kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma huu ambaye si mwingine isipokuwa ni Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah tabaraka wa taala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, imma baada ya kuwa tumemshukuru Allah, lakini kadhalika tukiwa katika siku nyingine tena kuweza kuadilishana na kujuzana kisha kufahamishana katika yale ambayo yaliyosemwa na Allah tabaraka wa taala, lakini kadhalika na yale ambayo yaliyosemwa na kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallam. Ikhwani, ndugu zangu, kwanza tuwaombe radhi sana wale ambao tumekwisha kuwatangazia ya kwamba semina yetu itafanyika Al-Haramain. Kuna mabadiliko kidogo ndugu zangu. Semina yetu itakwenda kufanyika pale katika kituo chetu kinachopatikana Chamazi Magengeni, na kuna sababu za msingi ya kuifanya iwe huko kwa sababu ya mambo yaliyo nje ya uwezo wetu. Kwa hiyo katika hali kama hiyo tunaomba radhi sana kwa wale ambao walikuwa tayari wamefahamu kwamba itakuwa Al-Haramaini, lakini inshallah biidhnillah Ijumaa mosi hii itakuwa ni Chamazi Magengeni. Na tuwaombe na wale ambao walikuwa wakitufuatilia katika darasa zetu, ambao wao pia walikuwa wanafahamu ya kwamba semina na kongamano hili linakwenda kufanyika hapa Al-Haramaini, basi wawafahamishe wengine ya kwamba limeakhirishwa kwa maeneo haya, litafanyika si sehemu inaitwa Chamazi Magengeni, ambapo ni kituoni kwetu, ndiyo katika ofisi zetu za dua zinapatikana pale biidhnillah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, tumekuwa tuna taratibu ambazo tumekuwa tukizifanya na tumekuwa ni watu ambao tunafanya mambo kadha wa kadha kwa ajili ya kuwafikisha watu katika ponyo kutokana na mashakili mbalimbali waliokuwa nayo. Hivi karibuni tulizungumzia maji ya aina sita. Alhamdulillah, kila siku zinavyokwenda baadhi ya watu wanazidi kutupigia simu namna maji haya yalivyowafaa. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah. Na haya ambayo tumekuwa tukipigiwa simu ni mambo tuliokuwa tukiyataraji, kwa sababu ndiyo uhakika wa utendaji wa mjumuiko au mchanganyiko wa maji ya aina sita bihurmatillahi tabaraka wa taala. Lakini kadhalika na kila jambo ambalo tumekuwa tukilizungumza na kila jambo ambalo tumekuwa tukilifanya, tuna ushahidi nalo kwa mujibu wa Qur'ani, tuna ushahidi nalo kwa mujibu wa Sunna, tuna ushahidi nalo kwa mujibu wa al-abhath al-ilmi, watafiti wa kiilmu, tena hasa watafiti katika zama za sasa, na hivyo mambo yanaweza kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah tabarak wa taala. Mathalan, tumewaeleza watu kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala katika kongamano letu na kadhalika katika dua nzito ambayo tunakuja kuifanya siku ya Ijumaa mosi pale Chamazi Magengeni. Tumewaambia watu wajitahidi kuja na gao la mchanga. Tukisema gao la mchanga, manake ni mchanga wenye wingi wa kiasi cha mkono mmoja, yani kwa maana uwaje na mchanga. Lakini tulipendelea kwa maana mchanga huu mahala popote mtu anaweza kuuchukua, ila tulipendelea zaidi kama mtu atapata mchanga wa maeneo yake. Sasa hili tulitaji watu waje nao kwa maana ya kufanya baadhi ya kinga na kurejesha uadui kwa maadui zetu ambao wanaotufanyia uadui. Sasa je, hapa kuna swali la kujiuliza. Je, haya mafundisho ya watu waje na mchanga yametoka wapi? Ni sahihi au si sahihi? Yanafanya kazi gani au hayafanyi kazi gani? Hapa ndugu yangu msikilizaji, naomba sasa tuwe makini kabisa, twende sambamba katika haya, twende tukatazame kwa mujibu wa mtume wetu Muhammadin sallallahu wabariki wasallama, lakini kadhalika twende tukawatazame al-abhath, watafiti wanasemaje, wamebaini nini katika mchanga, Kwa nini Bwana Mtume Muhammad alipokuwa anataka kutoka Makka kuelekea Madina, wakati maadui wanamzingira Bwana Mtume, lengo lao kumdhuru Bwana Mtume Muhammad, lakini wakati Bwana Mtume anaondoka, alichoshika ni mchanga, akausomea suratu Yasini, alafu kisha akaumwaga mchanga yule tijaha al-a'da, upande wa wale maadui. Sasa katika mazingira kama hayo, maadui wakalala usingizi, kila zingine zinasema wakajisahau wale maadui. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama akaondoka akiwa salama salmini. Je, tafiti za sasa zimebaini nini kinachopatikana katika mchanga? Kwa nini asingekuwa maji, asingesomea maji? Kwa nini Bwana Mtume asingesomea fimbo? Kwa nini Bwana Mtume asingesomea karatasi? Kwa nini ikawa mchanga? Hili ndio swala la msingi, nataka ndugu yangu tuweze kulifahamu hili kwa ufasaha, ili twende sambamba katika haya ambayo tunayazungumza, na wewe uone namna gani sasa unakwenda kunusurika kwa hurma yake Allah tabaraka wa taala kupitia asbabu alizoziweka ye Allah tabaraka wa taala. Wapi itakuwa? Chamanzi Magengeni. Ijumaa mosi hii ni Chamanzi Magengeni biidhnillah tabaraka wa taala, pale ofisini kwetu tufike kwa wingi kabisa na familia zetu ikiwezekana, tukiwa na gao la mchanga, ili twende tukayafanye haya ambayo punde nitakuja kueleza kwa ushahidi wa hadithi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na al-abhath na hazina ambazo Allah tabaraka wa taala ameziweka katika mchanga, ili tuweze kunusurika dhidi ya mashakili ya aina kadha wa kadha kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, katika siku ya leo nitakwenda kwa haraka sana, nitakwenda kutazama asrarun jadidatun liturab, siri mpya ambazo siri hizo zimebainika, siri hizo zimefahamika, siri hizo zimetambulika, hasa katika zama za sasa zimebainika vizuri sana katika mchanga huu ambao unapatikana katika ardhi yetu. Kuna siri nyingi sana ambazo zilizofahamika. Tunasema asrarun jadidatun limaddati at-turab yakshifuha lana al-ilmu al-hadith linataamala hadhihi al-madda allati khalaqana Allahu minha. Tunasema asrarun jadida, kuna siri mpya ambazo Allah tabaraka wa taala ameziweka siri hizo limaddati turab, katika mchanga huu tunauona sisi. Allah tabaraka wa taala, zipo siri za msingi ambazo Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala ameziweka katika mchanga, yakshifuha lana alilmu, ambazo tafiti na ilmu zimebainisha, zikatambulisha, zikafahamisha katika haya ambayo tunayoyasema. Tena ilmu alhadith, ilmi za sasa, tafiti zimebaini, zikajua, zikafahamu ya kwamba kumbe katika mchanga kuna siri za hali ya aina yake. Sasa kwa mazingira kama haya tunasema linataamala hadhihi almadda allati khalaqana Allahu minha, ili kadhalika tuweze kuwa watafiti wazuri, wachunguzi wazuri, wataalamu wazuri katika maadini mbalimbali ambayo Allah tabaraka wa taala ameyaweka, ambayo Allah tabaraka wa taala ametuumbia sisi wanadamu kutokana na mchanga. Lakini kadhalika kam audaa fiha min khasaisin mudhila, Allah tabaraka wa taala ameweka ndani yake ni mambo mangapi ambayo Allah tabaraka wa taala ameweka ndani yake, tena maajabu ambayo yenye kushangaza umma, yenye kushangaza dunia katika mazingira kama haya. Sasa katika mazingira kama haya tuende sambamba kuliona hilo katika ufasaha sahihi wa maelekezo sahihi ya Allah tabaraka wa taala na maelekezo yaliyo sahihi ya kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wa bariki wasallam. Ikhwani, ndugu zangu, wakati tunakwenda katika kuyafahamu haya, tunakwenda katika kuyajua haya, tunasema kullu kalimatin nataqa biha khairul bashar, yani kila neno ambalo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amelitamka, yani kila neno ambalo mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amelitamka, ambaye ni kiongozi na ambaye ni mbora wa viumbe wote, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema, tunasema hiyal haqu, basi kila neno alilolisema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ndiyo mbora wa viumbe wote, hiyal haqu, basi neno hilo ni katika maneno ya kweli kabisa. Wahakadha yati alilmu bihaqaiqin jadidatin lam takun ma'rufa, na hivi ndivyo ambavyo Allah tabaraka wa taala anatuwekea wazi katika ilmu maalum Bihaqaiqin jadida, katika tafiti mpya, lam takun ma'rufa min qablu, ambazo hazikuwa ni zenye kufahamika au kutambulika au kujulikana kabla ya hapo. Kwa hiyo khasais maalum ambazo tunakuja kuziona katika maneno ya Bwana Mtume Muhammad, ambaye ni mtume, ni kiongozi alokuwa bora, la ambayo kila neno analolizungumza Bwana Mtume Muhammad ni neno la kweli. Na hivi ndivyo ambavyo inakuja ilmu bihaqaiqin jadidatin, kwa uhakika mpya kabisa, lam takun ma'rufa, ambao haukuwa ni wenye kutambulika, min qablu, kabla ya hapo. Tathbutu wa tuakidu sidqa hadha an-nabii, ikithibitisha na ikikokoteza ukweli wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wasadaqa rasul risalata al-Islam wa sidqi risalati al-Islam, na inabainisha ukweli wa ile risala, kwa maana wa kutumwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwa kuja na dini ya Kiislamu. Wa min alhaqaiqi allati haddathaha anha ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, na katika masomo muhimu ambayo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam hadathana anha ar-rasulu, ambaye ametuelezea Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam nini hiya turab, Mtume akauelezea mchanga. Hapa sasa ndipo nataka twende katika mustawa na hali ya aina yake, tukaone mchanga na utendaji wake na anasiri zake na madda zake ambazo Allah tabaraka wa taala ameziweka ndani yake, alafu tuone ni kwa nini Bwana Mtume hakusomea maji wakati anataka kuondoka Maka kwenda Madina. Ni kwa nini Bwana Mtume hakusomea fimbo? Ni kwa nini Bwana Mtume akatumia mchanga? Tutakwenda sambamba katika al-abhath al-hadith, kwa maana tafiti za sasa katika mazingira kama haya. Naamini kila mwenye sikio linalosikia ataelewa vizuri, na kila mwenye jicho, mwenye moyo unaozingatia atazingatia vizuri, na mwenye akili au bongo unaofafanua mambo kadhalika ataweza kupambanua mambo katika hali ya ujuzi na umakini wa hali ya aina yake biidhnillah tabaraka wa taala. Kwa mazingira kama hayo tunasema faturabu wasafahu ar-rasulu sallallahu alayhi wasallama, mchanga au udongo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ameueleza biannahu tahurun, ya kwamba udongo ni kitu chenye tabia ya kusafisha. Yani udongo namna ulivyo ni kitu chenye tabia ya kusafisha, ndio maana likatumika neno tahurun. Asli ya neno hili ukilitazama kisarfa, aslul kalima tahara, hadha fi'lu thulathi almujarrad fazida fi alha'u litakthir min jinsi aini fi'lihi baina fa'i alkalimati wa aini alkalima fasara tahara, fauskinat ha'u alula lian yakuna mudghama mudghama fi fasara tahara, thumma udghimat ha'u fi alha'i fasara tahara yutahhiru tathhira, thumma zida fi awali atau litakalluf fasara tatahara yatatahharu tatahura. Masdari yake inakuja tahurun, maana yake shay'un yutataharu bihi, ni kitu ambacho watu hujitaharishia kwacho. Sasa kwa mazingira kama haya ndipo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, faturabu wasafahu rasulu sallallahu alaihi wasallam biannahu tahurun, basi udongo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ameusifia kwa kuita tahurun, ni kitu kinachosafisha, ni kitu kinachoondosha, ni kitu kinachonusuru kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Wallahu tabaraka wa taala wasafa almaa annazila minas samaa, na Allah tabaraka wa taala naye akayasifia maji yanayoshuka kutoka mawinguni, akasema biannahu tahurun, yani mau yameitwa tahur na mchanga nao ukaitwa tahur. Lakini kadhalika walau taamalna maana hadhihi alkalima, lakini kama tutakwenda vizuri tukatuliza akili zetu, tukatuliza ilmu zetu, tukatuliza fahamu zetu, tukaenda vizuri katika kutazama maana ya neno hili, tena katika maajimi lugha, katika sehemu mbalimbali zilizochambua lugha, katika watafiti mbalimbali na wasomi mbalimbali wa lugha na kamusi ya lugha ya Kiarabu, utalikuta neno tahur ni masdar hili wa ismu ma yatataharu bihi, na ni jina ya kitu ambacho hutaharisha kwacho kitu hicho, au tahiru almutahhar, maanake ni kitu safi kinachoweza wakusafisha katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo kwa mazingira kama haya nataka twende tukaone haqaiqun jadidatun ani turab, siri ambazo Allah tabaraka wa taala alizoziweka katika mchanga.
Lakini baadhi ya watu na watafiti na wasomi bingwa wamekuja kubaini baadhi ya siri Allah tabaraka wa taala alizoziweka katika mchanga. Vipi tunaweza kupambana na maadui? Vipi tunaweza kupambana na maradhi? Vipi tunaweza kupambana na hasadi? Vipi tunaweza kupambana na vijicho? Vipi tunaweza kupambana na fitna kwa kutumia udongo au mchanga? Hapa sasa ndipo nataka ndugu yangu, fungua masikio yako, twende sambamba ili tuweze kuona mambo katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah tabaraka wa taala. Tunasema fi dirasatin jadidatin yaqulu alulamau fiha, katika darsa za sasa na tafiti za sasa ulama wanauelezea mchanga, wanasema inna tina wa bikhasata tina albarakin, na wanasema hakika ya mchanga na hasa hasa mchanga wa rangi nyekundu, katika lugha nyingine wanaita tinu albarakin au mchanga wa volkano, kwa maana mchanga wenye rangi nyekundu. Yumkinu an yazila akthara aljarathim muqawama, ina uwezo wa kuweza kuondosha bakteria wengi sana ambao bakteria hao wanaweza kuleta madhara na hatari kubwa katika afya na maisha ya binadamu. Yani mchanga una nafasi kubwa ya kuweza kuondosha bakteria hatari, jarathimu hawa hatari, kwa maana bakteria hatari ambao bakteria hawa wanaweza kuleta hatari sana katika afya na maisha ya binadamu. Kimsoma Bwana Mtume Muhammad anasema aoshe chombo mmoja wenu, chombo hicho kinapolambwa na mbwa aoshe mara saba, na josho moja katika hayo majosho saba aoshe kwa mchanga. Maana yake ni tahir mutahhar, maana yake ina uwezo wa kusafisha, kutaharisha, kumnusuru mwanadamu kutokana na mashakili ya aina mbalimbali. Haya yamesemwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama karne ya saba, lakini kadhalika watafiti na wasomi na wavumbuzi wa mambo wanakuja kubaini haya katika karne yetu hizi ya karne ya 14 biidhnillah tabaraka wa taala, ikionyesha ubora na uhakika wa maelekezo na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Lidhalik, kwa hali hiyo sasa, kwa sababu watu wamefikia mahala wakabaini, wakagundua, wakafahamu ya kwamba mchanga una uwezo wa kuua bakteria. Walidhalika hum yufakiruna alyauma, kwa hali hiyo wamekuwa na tafakuri katika zama za sasa litasnii mudadin hayawi, ya kutengeneza baadhi ya zile mudadatul hayawi, kwa maana kutengeneza vitu ambavyo vinavyoitwa antibiotics maalum kabisa, qatil jarathim, kwa ajili ya kuweza kuua baadhi ya bakteria, tena bakteria ambao al-anidi, ambao ni hatari sana katika afya na maisha ya binadamu. Baadhi ya nchi zilizoendelea wanatumia mchanga au udongo kwa ajili ya kutengeneza antibiotic ambazo zina uwezo wa kuua baadhi ya bakteria hatari, ambao bakteria hawa wanaweza kuleta madhara na mashaka makubwa kabisa katika afya na maisha ya binadamu, na hivyo kuwaondosha katika hali ya ukamilifu biidhnillah tabaraka wa taala. Haya yameelezwa na kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alaihi wasallam karne ya saba, lakini tafiti zinakuja kubaini yale ambayo yaliyosemwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika wakati wetu huu tuliokuwa nao, inabaini kabisa ubora wa maelekezo na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana tukasema biidhnillah katika wiki hii, iwapo kama ndugu yangu unayetusikiliza, kama utapata fursa ya kuhudhuria katika kituo chetu kinachopatikana pale Chamanzi Magengeni, asubuhi mapema kuanzia majira saa 1 mpaka saa 6:30 ndio tutakuwa tunamaliza kongamano letu ambalo litakwenda sambamba na dua kubwa ambayo itakwenda sambamba uje na gao la mchanga ambalo kuna kitu cha msingi tunakuja kufanya biidhnillah tabaraka. Twende sambamba katika kuyafahamu haya katika shahidi ambazo nitakazozitoa na maraji nitakayoyatoa na somo nitakalolitoa, ili kadhalika nawe upate kujua kumbe kila kinachosemwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila kinachofanywa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndani yake kuna ibra, kuna mazingatio, ndani yake kuna ibra ya hali ya juu, ndani yake kuna darsa kubwa, lakini pia ndani yake kuna ilmu ya kutosha katika hali za namna hiyo. Tunasema fabada tajaribin tawila, baada ya majaribio yaliyofanywa kwa muda mrefu almukhtabir, katika maabara mbalimbali zikichunguza na kutafiti masala mazima ya mchanga, zimebaini wajadu anna tina yastati'u izalata musta'miratin kamilatin min aljarathim khilala 24 saa binafsi hadhihi almustamira.
Lakini kadhalika baada ya majaribio ya muda mrefu katika maabara mbalimbali zilizokuwa zikichunguza mchanga au udongo, wajadu anna tina, wamepata taarifa na wametambua ya kwamba udongo au mchanga yastatiu izalata mustamiratin kamilat min aljarathim, ina uwezo mzuri kabisa ya kupambana na kuondosha hatari ya mtu anayeshambuliwa katika mwili wake na baadhi ya bakteria hatari, tena katika hali ya namna hiyo, khilala 24 saa, ni ndani ya masaa 24 tu. Ina uwezo mzuri wa kumnusuru mwanadamu binafsi hadhihi almustamira wudiat min duni tinin fatukathiru, kwa maana 45 dhifan. Lakini kadhalika tofauti na baadhi ya madawa na baadhi ya madawa ambayo ndani yake hayakutengenezwa katika matirio ya hali ya namna hii, imeonekana yanazidiwa kwa kiwango cha mara isiyopungua mara 45 katika utendaji wa baadhi ya madawa yaliyochanganywa katika utengenezaji wake na mada zinazotokana na mchanga ambazo zina uwezo mzuri wa kuweza kushambulia na kuua baadhi ya bakteria hatari ambao wanaweza kusababisha hatari katika afya na maisha ya binadamu. Hapa sasa ndugu yangu, naona katika mazingira kama haya sasa tunakwenda kufungua akili zetu na maarifa yetu na uelewa wetu. Lengo la msingi nataka tuje tuone kwa nini Bwana Mtume Muhammad alipokuwa akitoka Makka kuelekea Madina, kwa nini asomee mchanga? Kwa nini uwe mchanga? Hili ndo sala la msingi ambalo tafiti zimekuja kubaini kwa uhalisia wa hali ya aina yake biidhnillah tabaraka wa taala, na mambo yakaweza kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah alkarim. Ikhwani, tunasema mundhu sanawat iktashafat at-tibiyatu al-faransi, toka miaka mingi iliyopita, miaka kadhaa iliyopita, zimefanya tafiti duru za kidaktari za Kifaransa, tena katika khasaisin shifaiyatin fi tini al-faransi al-akhdar, katika vitengo maalum vinavyoshughulika na masala ya tiba, lakini tena tiba inayoshughulika na habari za mchanga wa Kifaransa unaitwa mchanga wa rangi ya kijani. Tafiti mbalimbali zimebaini na zikafanyia kazi katika kitengo maalum cha Kifaransa kinachoshughulika na matibabu yanayofanyika kwa kutumia mchanga unaitwa turabu au atinul akhdar, kwa maana mchanga wenye rangi ya kijani. Wamegundua nini hapa? Sasa ndipo nataka tuende vizuri, kama kule ambapo tulivyoambiwa mchanga mwekundu, sasa hapa kuna mchanga wa kijani ambao wamevumbua madaktari na vitengo maalum vya tiba ya Kifaransa vimebaini na vikagundua wastamalatuhu kamudadin hayawi lililaji fi saili alaj wa Kenya. Lakini kadhalika wametumia mchanga huo kamudadin hayawi, kama vile ni antibiotic maalum lililaj katika masala mazima ya kitiba, fi saili alaj, katika maeneo mbalimbali kabisa. Lakini kadhalika hata katika nchi jirani ya Kenya hutumika kama antibiotic ambayo inaweza kushambulia na kuua na kuondosha baadhi ya bakteria hatari ambao wanaweza kuleta athari na mashaka makubwa katika afya na maisha ya binadamu. Lengo la msingi nataka tuje kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ili tuone tafiti hizi wakati zinakwenda kufanyiwa tafiti katika zama za sasa. Haya yote tayari yamesemwa na kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na mimi nitakuja kunukuu hadithi sahihi ambayo amesema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam karne ya 7. Lakini kadhalika tafiti na ulama wanakuja kukiri na kuyakubali haya katika zama za sasa, na hili ni jambo ambalo inatakiwa Waislamu tuwe ni watu ambao tunafuatilia vema sana, tunakwenda deep sana katika mambo yetu, ili tuwe tunafanya mambo katika hali ya maarifa, ujuzi, lakini kadhalika tuwe tunaendea mambo katika mustawa wa hali ya aina yake biidhnillah tabaraka wa taala. Ndio maana tukaagiza siku ya Jumamosi mtu aje na gao la mchanga. Tuna maana maalum na sio tumekurupuka katika kuagiza hilo, la, bali tunafata taratibu, na hizo taratibu zinakwendaje? Twende sambamba katika darasa letu ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah tabaraka wa taala.
Lakini kadhalika wa Kenya tunasema, na katika nchi jirani ya Kenya nayo wanatumia kwa maana turabul abyad au kwa maana turabul faransi al-abyad au tinu faransi al-abyad, inatumika nayo kamudadati lilhayawi, kwa maana ni kama vile antibiotic ambayo ina uwezo wa kupambana na baadhi ya bakteria ambao wanaweza kuleta athari na mashaka makubwa katika afya na maisha ya binadamu. Lakini kadhalika tunasema waqad wasafati mandhamatu siha, na kadhalika imeelezea katika habari ya matibabu ya mchanga, limeelezea shirika maalum linaloshughulika na masala ya afya ilmiya alalamiya ulimwenguni na duniani, allati hasalat alaiha birrawai, ambao kadhalika pamepatikana katika shirika hilo utendaji mzuri wa matibabu yanayopatikana kupitia katika mchanga, tena umekuwa ni utendaji wenye tija ya hali ya aina yake biidhnillah tabaraka wa taala. Wallahi, sadaqa Rasulullahi alkarim, amesema kweli Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama pale aliposema anasema ju'iltu li al-ardu masjidan wa tuhuran, anasema nimejaaliwa mimi Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ardhi yote kuwa ni masjid wa tuhuran, na kuwa ni kitu kinachotaharisha, kinachonusuru, kinachomponya mwanadamu, kinachomuondoshea madhara huyu mwanadamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nimejaaliwa ardhi yote kuwa ni masjidi na kuwa ni tahir, ni safi, ina uwezo wa kumnusuru mwanadamu dhidi ya mashakili ya aina kadhaa wa kadhaa. Kwa nini tunasema haya? Tunasema haya kwa hali ifuatayo. Wakati tunaona miaka mingi madaktari wa Kifaransa wamebaini na wamegundua tena katika khasaisin shifaiya, katika vitengo maalumu vinavyoshughulika na suala zima la matibabu, tena vitengo hivyo fi tini alfaransiya alakhdar, imeeleza kwa ufasaha namna ya utendaji wa mchanga huo. Thumma jaat doktora Linda William, akaja doktora huyu ni doktora wa kike anaitwa Doktora Linda William, ambaye si Muislam, naye anaitwa Linda William. Huyu doktora la tuakidu anna fi tini akthara min maddatin mutahharatin haythu taqumu hadhihi almawaddi bikabhin au bikabhin nashatin aljarathim wa bitali idhafiha walqadai alaiha fi nihaya. Hapa sasa ndiyo ndugu yangu, naomba twende vizuri sana na naomba uwe makini sana, na ndio maana tukakwambia biidhnillah siku ya Jumamosi tukutane katika kituo chetu pale Chamazi Magengeni biidhnillah tabaraka wa taala. Utapofika hapo mahala, basi kadhalika tunaweza kufanya mambo makubwa biidhnillah, na mambo yakaweza kwenda katika mustawa na hali yake kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Doktora Linda William yeye anasemaje? La tuakidu, yeye amekokoteza, ametilia mkazo anna fi tini, ya kwamba katika suala zima la mchanga akthara min maddatin mutahara, kuna madda, kuna maadini ambayo Allah tabaraka wa taala ameyaweka ndani yake. Sifa ya maadini hayo ni kuulinda na kuunusuru na kuusafisha mwili wa mwanadamu kutokana na maradhi, mazonge ya aina mbalimbali. Haithu taqumu hadhihi almawad bikabghi nashati aljarathim, kiasi ambacho mawadi hizi, maadini haya aliyoyaweka Allah tabaraka wa taala katika mchanga yana nafasi kubwa ya kudhoofu nishati kwa bakteria hatari ambao walio katika mwili wa mwanadamu. Wana nafasi kubwa wa kudhoofu nishati za bakteria hatari ambao bakteria hawa walio katika mwili wa huyu mwanadamu. Wabitali kama hilo alitosha, anasema Doktora Linda, anasema idhaafiha, huwadhoofisha bakteria, wanaweza kuleta madhara, bakteria wanaweza kuleta maradhi, bakteria wanaweza kuleta hatari katika afya na maisha ya binadamu. Lakini kadhalika walqadai alaiha fi nihaya, na mwishoni huwaua wale bakteria ambao wanaweza kuleta hatari na mashaka makubwa katika afya na maisha ya binadamu. Huyu ni Doktora Linda William ambaye si Muislamu, lakini amefanya tafiti Kupitia maneno ya kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, akabaini katika udongo au mchanga kuna faida kubwa inayopatikana, na ndio maana tukakwambia ndugu yangu Muislam, ndugu yangu msikilizaji ambao kwa sasa unatufuatilia katika darasa letu, tunakwambia siku ya Jumamosi kutakuwa na dua kubwa kabisa pale kituoni kwetu cha Manzi Magengeni. Tufike bila kukosa, ukiwa na gao la mchanga kuna dua tunafanya, lakini kadhalika kuna utaratibu mkubwa hapo punde mwishoni, kabla ya kumaliza kipindi chetu tutakuja kuelekeza utaratibu huo ni wa aina gani, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, katika hali za namna hiyo kadhalika tunasema yaqulu doktora ana kadhalika vile vile amesema doktor ambaye sio mwingine ni Haidil, ni katika madaktari ambao si Waislam. Doktor Haidil naye anasema ahdu ulamai lahyai daqiqa, ni mmoja katika wanavyuoni, ni mmoja katika wataalamu wanaoshughulika na tafiti za viumbe hai, lakini viumbe hai walio wadogo wadogo kabisa, yani viumbe hai wadogo wadogo wale wanaoonekana na wasioonekana katika jicho la kawaida. Huyu ambaye ni doktor anaitwa Doktor Haidel, ambaye ni ahadu ulamai lahyai daqiqa, ni mmoja katika wanavyuoni wanaofanya utafiti wa maisha ya viumbe hai, lakini viumbe wadogo wadogo wale ambao wanaonekana na wasioonekana katika jicho la kawaida. Anasema nini? Twende sambamba katika hali ya aina hiyo. Akasema alana, hivi sasa katika zama tulizokuwa nazo, katika wakati huu tuliokuwa nao, yumkinuna an najida alaqata baina ilmi al-amradi wal khalaya alhayya. Anasema na hivi sasa tumebaini, tumevumbua, tumepata kutambua ya kwamba imewezekana kwetu sisi an najida alaqata, kufahamu mahusiano mazuri baina ilmi al-ardi wal khalaya alhayya, baina ya ilmu ya ardhi na baadhi ya viumbe hai chembe chembe, yani viumbe kama chembe chembe, yani walio wadogo sana wasioonekana katika macho ya kawaida. Kuna mahusiano makubwa sana baina yao na baina ya ardhi katika sala la uhai wao. Hili ni katika jambo ambalo limesema na Dr. Haidel ambaye ni ahadu ulamai al-ahya ad-daqiqa, ambaye ni mmoja katika wanavyuoni, ni mmoja katika wanailmu, ni mmoja katika wataalamu ambao sifa yao wao ni kuchunguza na kutafiti masala ya viumbe wadogo wadogo wanaoonekana na wasioonekana katika hali ya macho ya kawaida. Anasema tumepata kufahamu, tumepata kutambua kuna mahusiano yake baina ilmi al-ardhi, baina yake ilmu ya ardhi wal khalaya alhaya, na baadhi ya vijidudu vidogo sana kama chembe chembe zilizo hai. Kwa mazingira kama hayo, faqila, na ikasemekana, yeye akasema, huyu bwana mkubwa ni Dr. Haidel, anasema faqila sanatun faqat, akasema ni mwaka tu uliopita, kuntu andhuru ila turabi ala annahu maddatun wasakha, mimi nilikuwa nadhani, nilikuwa nina fikra ya kwamba mchanga ni kitu kilichokuwa kichafu. Anasema mwaka uliopita tafakari yake, fikra zake, ujuzi wake, alihisi hivyo, na hizi ndiyo tafiti au nini, yani ndivyo fikra za watu wengi. Wanajua kwamba mchanga ni kitu kilichokuwa kichafu. Watu wengi wana fikra hizo, wana mawazo haya. Dr. Haidel anasema katika mazingira kama haya, ni mwaka tu uliopita mimi nilikuwa nina fikra hizo ya kwamba mchanga ni kitu kilichokuwa kichafu. Walakinani alyawm antadhir au anzuru ilayhi kamaddatin mutahhara. Naye akaja kuambatana na maneno yale yale aliyosema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallam. Dr. Haidel anasema walakinani alyawm, lakini mimi katika nyakati za sasa, kuanzia leo, andhuru ilaihi, na utazama mchanga kwa mtazamo mwingine, ninautazama mchanga kwa jicho jingine, ninautazama mchanga katika habari zingine. Kisoma katika kitabu kinachoitwa Al-Ilmu Jadid au Al-Ilmu Jadid, utakuta habari zimeelezwa kwa ufasaha kabisa, kilichoandikwa na Dr. Haidel ameeleza katika ilmu mpya, Al-Ilmu Jadid, kwa maana ilmu mpya iliyovumbuliwa katika suala zima la ardhi. Anasema katika mazingira kama hayo, walakinani leo, lakini mimi kuanzia siku hii ya leo, andhur ilaihi kamadatin mutahara, natazama ardhi sasa kwa mtazamo mwingine, Kama ndani ya ardhi, kamaddatin mutahara, kama ni kitu ambacho chenye sifa ya kuweza kumsafisha mwanadamu, kumnusuru mwanadamu, kumwondoshea mwanadamu mazonge, kumsaidia mwanadamu, lakini kadhalika kumfanya mwanadamu kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa sawa sawa. Ikhwan, ndugu zangu, huu ni mchanga ambao unapatikana katika ardhi au udongo unaopatikana katika ardhi. Haya ni katika mambo ambayo yamefanywa na watafiti katika nchi zilizoendelea, sio zinazoendelea, zilizoendelea, na zikabaini katika hali za namna hiyo, na zikaeleza kwa ufasaha mkubwa tafiti zao zikawa zinaenda sambamba na maelekezo sahihi ya Allah na maelekezo sahihi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini Mtume alitumia udongo? Kwa nini Mtume alitumia mchanga? Mchanga huo ambao alitumia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wakati anafanya hijra kutoka Makka kuelekea Madina, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya hijra kutoka Makka kuelekea Madina, kwa nini ukatumika mchanga? Ndio ikawa sababu ya kuwafanya maadui zake Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kupigwa na butwaa, kulala usingizi, kutoweza kumdhuru mtume wetu Muhammadin sallallahu wabarik wasallam. Hapa ndipo mahala sasa napotaka twende vizuri kabisa katika ufasaha wa hali ya aina yake, na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali iliyokuwa sawasawa biidhnillah tabaraka wa taala. Lakini tunasema waqad wajadu bahithun, vile vile wametambua na wakajua watafiti, anna baadha anwa'i turbati almawjudati fi janubi Ifriqiya, ya kwamba baadhi ya mchanga au udongo ambao unapatikana katika baadhi ya nchi za Kiafrika, taishu fiha bakteria, kunapatikana ndani ya mchanga huo baadhi ya bakteria ambao tantaju mudadatin hayawia, ambao wana nafasi kubwa sana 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 ya kuwa kama antibiotic, inaweza kudhuru na kuua baadhi ya vijidudu hatari ambao vinaweza kuleta athari na mashaka makubwa katika afya na maisha ya binadamu. Lakini tunasema tastatiu qatla jarathim, hawa bakteria ambao ni mudadatun hayawi wana uwezo mzuri katla aljarathim, kuua baadhi ya bakteria hatari, alati tajizu an katliha almudadat aladiya, ambao hao wadudu wameshindwa kuuawa na antibiotic za kawaida. Yani baadhi ya tafiti zimebaini kuna baadhi ya mchanga unaopatikana katika baadhi ya nchi za Kiafrika umebainika kwamba ndani yake unazo zile mudadatun hayawi, zina uwezo mzuri kutumika kama antibiotic maalum ambayo ina uwezo wa kuua baadhi ya vijidudu hatari, vijidudu hivyo ambavyo vimeshindwa kuuawa kutokana na hizi antibiotic ambazo zinazotumika katika zama za sasa. Tafiti zimebaini haya. Soma katika kitabu kinachoitwa Al-Ilmu Jadidun, utagundua masala haya katika ufasaha wa hali ya aina yake, na utaona namna watu walivyokwenda dipu katika kumsoma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, muslimin wa ghair muslimin, wakiwa Waislamu wamemsoma mtume na hata wasio Waislamu nao wamekoti na kumsoma bwana mtume Muhammad, wakabaini ubora unaopatikana katika yanayosemwa na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na wakayafanyia kazi na wakapata manfaa makubwa katika ardhi na katika dunia hii tuliokuwa nayo, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, hadha al-iktishaf nasharat majalla al-ilmu al-jadid. Tunasema uvumbuzi huu, utambuzi huu, ufahamu huu umebainisha, ukagundua, ukafahamisha, lakini nasharathu majalla, umeeleza katika gazeti maalum linaloitwa Al-Ilmu Al-Jadid. Gazeti hili limeeleza katika Ilmu Jadid, niam, ikiwa ni mwaka 2006, kwa maana ni 2006. Yani hizi ni tafiti za mwaka 2006 zimebaini ya kwamba kuna baadhi ya nchi za Kiafrika udongo wake au mchanga wake una nafasi kubwa ya kuweza kuua baadhi ya bakteria katika mwili wa mwanadamu, na kwa mazingira kama haya imefahamika ina uwezo mkubwa kuliko hata hizi antibiotic ambazo zinazotumika sasa katika kupambana na kuua baadhi ya jarathim katika hali za namna hiyo. Hadha al-iktishaf, uvumbuzi huu Au uchunguzi huu nasharatu majalla umeelezwa wazi wazi katika gazeti inaitwa Al-Alamu Al-Jadid, kwa maana ulimwengu mpya, ambao ni katika mwaka 2006 ndipo tafiti zimefanyika. Wayaqulu al-bahith, na anasema mmoja katika watafiti ambaye si mwingine ni John Wang. Huyu anaitwa John Wang, ni mmoja katika watafiti fi mukhtabarat, katika miongoni mwa maabara kadha wa kadha. Anasema walladhi qama hadha bil-iktishaf, ambaye alisimamia tafiti hizi, doktor huyu ambaye ni mtafiti bingwa, anasema yeye ndiyo ambaye alisimamia tafiti hizi katika kubaini mchanga na katika kubaini faida zinazopatikana katika mchanga kama dawa, kama tiba, kama matibabu, kama ondosheo la mashaka ya hasadi, fitna, chuki, majungu na mfano hayo na mengineo mengi. Ameeleza katika hali ifuatayo. Sikiliza maneno haya, na hapa ndipo nakwenda moja kwa moja sasa kuingia katika nini Bwana Mtume Muhammad alitumia mchanga na kwa nini tunakuambia ndugu yangu msikilizaji, njoo na mchanga siku ya Jumamosi ili tufanye dua adhimu mno ambaye itakwenda sambamba na maelekezo sahihi ya Allah tabarak wa taala na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah tabarak wa taala. Nasema laqad dhaharat fursatun jadidatun alana min ajli intaji mudadatin hayawiyati min at-turab. Sikiliza maneno haya. Kwa mazingira kama haya tunasema laqad dhaharat fursatun jadida, hakika imedhihiri fursa mpya. Yani sasa hivi tunavyozungumza kuna fursa mpya. Alana min ajli intaji mudadatin hayawiyat min at-turab, kuna fursa mpya ambayo watafiti, wataalamu na mabingwa wanatumia, wanafanya tafiti zao katika intaji, katika uzalishaji wa antibiotic maalum ambazo hizo zitakuwa vyanzo vyake vinatokana na udongo. Wataalamu na watafiti wanakwenda haraka, wanakwenda mbio kuhakikisha wanaandaa na kutengeneza antibiotic ambazo vyanzo vyake au mawadi zake, kwa maana material yake ni udongo huu ambao unapatikana katika baadhi ya nchi za Kiafrika. Wamekwenda mno katika kulifahamu suala hilo, na hivi wapo mbioni kutengeneza antibiotic ambayo material yake ni udongo tu, ambayo ina uwezo wa kuua na kuondosha jarathim kwa utaratibu uliokuwa sahihi. Na hapa ikienda sambamba na maelezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba ardhi Allah tabarak wa taala imejalia kuwa tahuran, kuwa masjidan wa tuhuran, ya kwamba ni msikiti lakini kadhalika na ni tuhuran. Tukisema tuhura, maana kuna maadini mengi yanaingia ndani yake, ambayo ndani yake yana uwezo wa kuwa ni nusra kwa mwanadamu, yana uwezo wa kuwa ni utendaji bora kwa mwanadamu, yana uwezo wa kumnusuru mwanadamu na hivyo kumfanya mwanadamu kuwa katika hali ya aina bora biidhnillah tabarak wa taala. Wa hadha laysa ghariban alaina nahnu almuslimin. Na hili jambo la matibabu kwa kutumia mchanga, jambo la matibabu kwa kutumia udongo, laisa ghariban alaina nahnu almuslimin, si jambo geni kwetu sisi Waislamu. Kwa Waislamu jambo ni kitu cha kawaida, si jambo geni. Ukimwona mtu anashangaa katika matibabu ya mchanga, basi inawezekana maarifa yake kidogo yatakuwa yana mashaka katika aina moja au nyingine katika suala hili. Ni vizuri awaulize wanaojua, wanaotambua, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa wa hali ya aina yake. Tunasema fanahnu na'lam mundh yani 14 qarna, sisi tunafahamu toka muda wa karne 14 zilizopita tulishafundishwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tunasema haya masala ya matibabu kwa njia ya mchanga kwetu Waislamu si mageni. Kwetu Waislamu ni mafundisho na maelekezo ambayo ametufundisha Bwana Mtume Muhammad karne 14 zilizopita. Anasema nini? Anna turaba maddatun mutahhara, ya kwamba mchanga ndani yake kuna maadini ambayo Allah tabaraka wa taala amejalia yana uwezo kuwa mutahara, ya kumsafisha mwanadamu. Wa na'lam, nasi Waislam tunafahamu na kutambua anna hunaka alaqatun mubashara, kuna mahusiano ya wazi wazi, mahusiano ya moja kwa moja baina alkhalaya wa baina turab, baina ya chembe chembe hai na baina ya mchanga au udongo. Tunafahamu sisi Waislamu vizuri kabisa kuna mahusiano sahihi baina ya mchanga na chembe chembe hai katika mwili wa mwanadamu.
Falinsanu khuliqa min turab, basi tunasema mwanadamu ameumbwa katika kutokana na udongo. Wasayaudu ila turab, na atarejea tena katika udongo. Warubama na'lam limadha kana tayammum biturab, yaqulu an-nabiyyu al-a'zamu alayhi salatu wassalam, ju'ilat li al-ardu masjidan wa tuhura. Lakini hapa sasa inawezekana sasa kwa mwenye sikio linalosikia, kwa mwenye moyo unaozingatia na kwa mwenye ubongo unaopambanua mambo, rubama na'lam, huenda sasa tunaanza kufunguka vizuri vichwa vyetu, tunaanza kufahamu limadha kana tayammum, kwa nini ile tayammum biturab, yani mtu anapotayamam kwa mchanga au kwa udongo. Yaqulu an-nabiyyu al-a'zamu, amesema Bwana Mtume Muhammadin alayhi salatu wasalam, ju'ilat lil ardu masjida wa tuhuran, imejaliwa kwangu ardhi kuwa ni kitu ni masjidi, mahala popote katika ardhi ni sehemu safi mtu anaweza kuswali, isipokuwa labda katika sehemu yenye najisi tu. Wa tuhuran, na ardhi hiyo ni kitu kinachosafisha, kinachotaharisha, kinachonusuru, kinachoondosha, kinachosababisha afya na hali ya aina yake. Haya yamesemwa na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam karne ya 7, hasa ni sawa sawa na karne 14 zilizopita. Tafiti zinakuja kubaini haya katika zama za sasa, zikienda sambamba na yale yaliyosemwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa mazingira kama haya, tunakuambia ndugu yangu, usikose kuhudhuria siku ya Jumamosi katika kituo chetu cha dua kinachopatikana Mbagala Chamazi Magengeni. Tuhudhurie kwa wingi ukiwa na gao lako la mchanga, tuje tufanye dua adhim ili kunusurika dhidi ya mashakili yatokanayo na mashaitani, mashakili yatokanayo na hasadi, vijicho, lakini kadhalika fitna za aina kadha wa kadha, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Tunasema at-tuhuru kama ra'ayna huwa al-maddatu al-mutahhara au al-mu'aqqama. Kadhalika na neno tuhur kama tulivyoona huko mwanzo tukasema ni masdar natokana neno tahara, yutahiru tathira na kuendelea. Kama ra'ayna hadha al-madda al-mutahhara au al-mu'aqqama, kama jinsi ambavyo tulivyoona mchanga kwa namna Allah tabarak wa taala alivyojalia maadini ndani yake, ni madda ambayo ina tabia ya kumsafisha mwanadamu, lakini kadhalika kumnusuru dhidi ya mazonge haya na yale biidhnillah tabarak wa taala. Walidhalika min lataifi al-hikmati al-ilahiyya, na katika hali ya namna hiyo tunasema ni katika maarifa na hikma za kiungu, hikma zake Allah tabarak wa taala. Anasema annaka tajidu al-atfala as-sighara, utawaona watoto wadogo, yuhibbuna al-lu'ba biturab, utaona ndio wanapenda sana kucheza katika sehemu za mchanga. Lakini wayuhawaluna imsaka ba'd at-turab, na utaona katika hali za namna hiyo wakiwa wanafanya kidogo pale ujanja ujanja, wakitoka huku wakienda huku, katika suala zima la huo mchanga katika hali ya aina moja au nyingine, biaidihim fallahu ta'ala a'tahum fitratan salima. Kwa hali ya namna hiyo Allah tabarak wa taala amewapa maarifa ya hali ya juu, yaarifuna min khilaliha anna at-turaba maddatun mutahhara tafuqu ala afdal anwa'i sabun, ya kwamba imefahamika na kujulikana na kutambulika katika hali ya aina yake ya kwamba mchanga ni moja katika kitu bora zaidi ambacho kwa namna ya kuweza kusafisha na kutayarisha kinazidi na kinashinda aina zote za sabuni unazozifahamu wewe katika ardhi hii katika hali ya aina moja au nyingine. Huu ni mchanga ambao biidhnillah tabaraka wa taala, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, tunakwenda kufanya mambo katika mustawa na hali ya aina yake pale Chamazi Magengeni biidhnillah.
Magengeni. Ndugu yangu unasikiliza kipindi hiki cha leo ni Sheikh Yusuf Diwani, Sheikh wa Jamaatul Khair, Sheikh ambaye anapatikana Chamazi Magengeni au Chamazi njia panda ya Machimbo. Yani sehemu hizo mbili ni vituo vya daladala, unaweza ukashuka popote pale, Chamazi Magengeni au Chamazi njia panda ya Machimbo. Na ukifika pale mabodaboda wote ukiuliza tu kwamba kwa Sheikh Yusuf Diwani ni wapi, basi wallahi tallahi wanakuleta mpaka ofisini kwake. Ndugu yangu, kumbuka Sheikh Yusuf Diwani anaelezea umuhimu na ubora wa kuweza kuitumia ardhi ya Allah tabaraka wa taala kwa kuweza kutuondoshea matatizo yetu. Sheikh Yusuf Diwani, mwanadamu kaumbwa kwa udongo.
Naam, Sahih.
Na asili yake ni udongo.
Naam, Sahih.
Kuna uhusiano gani wa mwanadamu wa sasa na udongo huu kuna uhusiano gani mpaka kufikia tunaenda sasa kutoa mazonge na kufunga kabisa kwa kutumia udongo biidhnillahi tabaraka wa taala?
Naam. Biidhnillah tabaraka wa taala. Cha kwanza al-akhi Sheikh Hamisi Suleiman, lazima kwanza tuwaambie wanadamu, yani wasikilizaji kwa ujumla, tunapomsema mwanadamu ameumbwa kwa udongo, aslu ibni Adam au asili ya huyu mwanadamu ambaye tunajiona mimi na wewe, asili yetu ni kutoka kwa Nabiyullahi Adam alladhi khuliqa min at-turab, ambaye yeye kaumbwa na udongo moja kwa moja mubashara.
Hebu niambie shekhe wangu. Naam. Naam. Adam. Hakika.
Kisha baada ya kuumbwa na udongo, kwa maana ilitengenezwa frame ya Nabiyullahi Adam. Nabii Adam akakaa baada ya kutengenezwa frame yake hajapuliziwa roho kwa muda mrefu, kama Qur'an inavyosema, hal ataa ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura.
Hainu min ad-dahr shay'an madhkura. Naam.
Kisha baada ya hapo sasa Allah tabarak wa taala akampulizia Nabiyullahi Adam roho, fadakhalat fi, yani roho ile ikaingia katika sehemu ya utosi wake, fastadarat fihi miqdara 200 am, roho ile ilizunguka pale katika utosi wa Nabiyullahi Adam alayhi salatu wasalam kwa muda wa miaka 200. Thumma nazala, kisha ikashuka chini kidogo katika sehemu ya masikio yake Sayyiduna Adam alayhi salatu, fasamia tasbiha almalaika, pale pale akasikia tasbihi ya malaika wanamsabihi Allah, subhanallah subhanallah subhanallah, hali ya kwa yeye akiwa bado ni baki ya sehemu zote bado ni mchanga.
Adam alayhi salam tabaraka wa taala
Kisha baada ya hapo roho ile ikashuka chini kidogo katika sehemu ya khaishum, tundu za pua, na ikashuka chini kidogo katika sehemu ya ulimi wake na mdomo wake. Basi pale pale faatasa, akapiga chafya. Baada ya kupiga chafya kisha baada ya hapo Allah tabarak wa taala falaqanahu an yaqula alhamdulillah, Allah akamwambia sema alhamdulillah, akatamka maneno haya, na haya ndio mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anatufundisha hivyo.
sallallahu alayhi wasallam.
Kisha baada ya hapo roho ile ikashuka chini kidogo katika sehemu ya kifua chake. Basi faajala alqiyam falam yumkinuhu, akataka kusimama Nabiyullahi Adam, lakini hakuwezekana kwa sababu sehemu zilizobaki bado ni mchanga ambao ulikuwa mkavu. Na hapa ndo tunasema Mwenyezi Mungu aliposema wakana alinsanu ajulan, na mwanadamu amekuwa ni mtu mwenye pupa na haraka za hali ya aina yake. Kisha baada ya hapo roho ile ikashuka chini kidogo katika sehemu ya tumbo lake Nabiyullahi Adam. Baada ya kushuka pale katika sehemu ya Nabiyullahi katika tumbo lake, fashtaha taaman, akaanza kuhisi njaa na kuhisi na kutamani chakula. Kisha baada ya hapo fantasharat ruhu ila kulli jasadihi, roho ile ikatawanyika katika mwili wake wote, fasara daman wa lahman wa uruqan wa asaba. Sasa ndipo pakabadilika kuwa nyama, mifupa, mishipa, ngozi na namna jinsi ambavyo unavyojiona wewe ulivyo sasa katika hali ya namna hiyo.
Mishipa, ngozi.
Kwa hiyo naam.
Asante sana Sheikh Yusuf Diwani Mshindo, asante sana, muda umekimbia kwelikweli. Tumpe nafasi msikilizaji kupitia nambari yetu ya simu ya 0712316222, 0712316222. Tupigie kupitia nambari hiyo ya simu kama utakuwa na swali lolote utaliuliza kupitia nambari hiyo ya simu ya 0712316222. Tafadhali basi tupigie kupitia nambari hiyo ya simu nasi tutaipokea simu yako hapa 0712316222. Kwa muda umekimbia kweli kweli. Simu yetu ya kwanza hii hapa. Salamu alaikum, ndani ya line. Unaitwa nani kutokea wapi? Unaitwa nani kutokea wapi? Karibu sana kutokea hapo Mtoni. Ofisi unaingia na gharama shilingi ngapi?
Mimi nikwambie ndugu yangu Sheikh Juma, sisi ofisini kwetu pale hakuna gharama ya kiasi chochote, ni wewe tu kuweza kutoka huko ulipotoka kuweza kufika hapo Chamazi Magengeni, ukafika ofisini kwetu tu, hakuna gharama aina yote, isipokuwa siku hiyo, siku ya Jumamosi tutakuwa na dawa maalum, na hii dawa asili yake ni kutoka katika ardhi ya Kongo. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala tumeweza kuipata. Ni moja katika aina ya miti ambayo mara nyingi kadhalika ikifanyika vizuri pale nyumbani ina uwezo, hata kama kuna wachawi ambao wanakuja kufanya michezo hapo nyumbani, si ajabu unawezekana asubuhi ukawakuta pale pale na wewe ukafanya yako ya kufanya, kwa maana ukawapa indhari, ukawahofisha tu, msirejee tena, sababu mnachokifanya si kitu kizuri. Na ndio maana tunakwambia uje na mchanga, kwa sababu ule mchanga utapata hii dawa yenyewe utaipata kwa gharama kiasi. Sheikh Hamisi atakwambia. Lakini kadhalika ukienda kuchanganya na ule mchanga ukamwagia pale nyumbani, kama kuna sahiri wa aina yoyote, mchawi yoyote, na hasa mimi napenda yale majumba ambayo yanakuwa hayakaliki, Mara watu wanasikia kuna watu wanatembea humo ndani, labda watu wanasikia nyayo, wengine wanasikia labda yani vitu ambavyo si hali ya kawaida, ya ajabu ajabu.
Manjozi ya kutisha tisha na nini ajabu ajabu.
Basi fanya jitihada inshallah, naamini kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, ukienda kuchanganya na ule mchanga ukamwagia pale mahala ukarashia, basi inshallah baada ya dua kubwa naamini tutakuja kupata habari biidhnillahi alkarim.
0712316222. Tafadhali tupigie kupitia nambari hiyo ya simu ya 0712316222. Assalamu alaikum, ndani ya line. Unaitwa nani kutokea wapi? Kutokea wapi? Karibu. Fadhili huyu ametoweka. 0712316222, tupigie kupitia nambari hiyo ya simu, na simu yako hapa tutaipokea. Kumbuka ni semina ya siku ya Jumamosi itafanyika ya tarehe ngapi vile?
Chamazi tarehe 4 kesho kutwa.
Itakuwa ni tarehe 4 kesho kutwa, yani pale Chamazi. Na ile dawa ambayo Sheikh Yusuf Diwani ameelezea inapatikana kwa shilingi 10,000 tu biidhnillahi tabaraka wa taala, ambayo ndio atakayochanganya pamoja na mchanga atakayokuja nao na kuweza kurashia katika maeneo yote anayoishi.
Na si tu katika nyumba, mfano kuna watu wengine pia hata katika sehemu zao za shughuli tayari zishaharibiwa sana biashara na mfano hayo.
Naamini shughuli, biashara, maframe yao hayo.
Naam, naam, biidhnillah tabaraka wa taala, utaratibu huu utakuwa mzuri sana na naamini utakwenda kutufanyia makubwa kwa hurma na utukufu wake Allah biidhnillahi alkarim inshallah.
Asalamu alaikum, ndani ya line. Unaitwa nani kutokea wapi? Karibu sana.
Sahihi. Sahihi kabisa, swali zako zuri sana akhui. Kwa wale ambao nyumba zao wao wamepanga, wewe chukua udongo, njoo nao, tutafanya dua, utapata dawa yako hii, utachanganya nao udongo wako, basi nenda kamwagie mule mule ndani ya chumba chako, ndio nyumba yako hiyo. Alafu wacha ikae kwa muda kadhaa, alafu kisha utafagia tu vizuri kabisa, utatoa habari, basi mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim.
Halafu lingine, Sheikh Yusuf Diwani, niliwahi kukuuliza kwa hawa wapangaji, ukasema kwamba anaweza baada ya kuwa ameshainunua, unajua mpangaji leo yuko hapa, kesho yuko pale, kesho kutwa yuko kule, kwamba anaweza akaitumia hiyo kwa pale anapoishi, lakini pia akija kuhama kama alibakisha kiasi kidogo, anaweza kwenda kuitumia tena sehemu nyingine yani.
Naam, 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 anaweza kwenda kwa sahihi kabisa. Naam, khazinatul asrar,
Kwa hiyo inabaki kama ni hazina kwako yani. Popote pale unapokwenda inakusaidia kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala inshallah.
sahih sahih, naam.
Tupokee simu mbili kwa haraka haraka za mwisho, simu mbili za mwisho kupitia nambari ya simu ya 0712 31 6222, 0712 31 6222. Assalamu alaikum. Halo. Unaitwa nani kutokea wapi? Pole sana, umetoweka huyo. 0712 31 6222. Aha, nini hiyo? Haya, nipigie kupitia nambari ya simu ya 0712 31 62. Aha, asalamu alaikum. Naye huyo amekwenda hadi
Wakati unaendelea kusubiri simu, Sheikh Sahama, nipende kumwambia kwamba kongamano letu litafanyika pale Chamazi Magengeni, au Chamazi njia panda ya Machimbo.
Chamazi Magengeni, naam.
Yani sehemu hizo mbili hazikariri, njia panda ya Machimbo, Chamazi njia panda ya Machimbo au Chamazi Magengeni. Pale akiuliza kumwambia bodaboda, naomba unipeleke kwa Sheikh Yusuf Diwani, yani ni haraka sana utakuwa umefika.
Na kwa kuwa itakuwa ni mara yake ya kwanza, ni vizuri tu amwambie tu dereva bodaboda. Ingekuwa tayari kama kashawahi kufika angefika, angetembea pale, lakini ili usipate shida, muulize dereva bodaboda hapo, nipeleke kwa Sheikh Yusuf Diwani, wote wanapajua vizuri sana.
Anakuja tu kwa mguu, unaona. Pasina kusahau sadaka yake ni shilingi 10,000 tu
moja ya
Sadaka ya nini?
ya dawa yenyewe hiyo.
mwisho hii hapa.
Aiwa.
Naam.
Asalamu alaikum, ndani ya line.
Sheikh Yusuf.
Halo, ndani ya line. Asalamu alaikum. Kwa mama kukaa kimya eh. Asalamu alaikum. Unaitwa nani kutokea wapi? Haya. Hiyo ndio simu yetu ya mwisho, muda ukiwa umekimbia kweli kweli. Adhana wote salatu lisha ndio ambayo itafuata hapa. Neno moja la mwisho kwa sekunde chache.
Naam,
Mimi nipende kusema kwamba Sheikh Sahama na wale wenzetu wote wanatusikiliza ya kwamba hiki anachokifanya Sheikh Yusuf Diwani, wallahi tallahi billahi, ni kitu adhimu sana. Ni kitu ambacho Sheikh Yusuf Diwani amekitoa biidhnillahi tabaraka wa taala kwa kuweza kumruzukia kikakaa katika kifua chake, anakitoa kwa waja wake Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, ili na yeye siku ya kiyama akija kuulizwa kwamba umepewa elimu ulioifikishaje kwa wanadamu, yani ballaghta risala wa adatta al-amana, qal na'am. Ballaghtu risala wa adadtu al-amana, naam, nimefikisha ujumbe wake Allah na nimetekeleza amana yake Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala aliyojalia kuwa katika kifua changu.
waadaitu aiyo.
Kwa hiyo niseme kwamba ndugu yangu, kwa utaratibu huu wa Sheikh Yusuf Diwani, laiti kama mtu atataka ya kwake peke yake, yani gharama yake ni aghallu thaman kuliko, naam,
Yani kama dua hii mtu atahitaji peke yake nyumbani kwake, kweli ni ghali sana, lakini sisi tumeamua kuifanya kwa ndugu zetu, na ndio maana tunahitaji mje pamoja na mchanga, lakini mtapata dawa hii ambayo asili yake ni kutoka katika ardhi ya Kongo, ambayo hii itaweza kuchanganywa na mchanga wako, alafu utakwenda nayo nyumbani.
ni aghali sana yani.
Kama kuna mtu anakufanyia maovu, kama kuna mtu anakufanyia mabalaa, mimi sisemi mengi, bali niseme tu we mwenyewe utatuhadithi kumetokea nini inshallah.
Tena ajiandae, hata baba mwenye nyumba anaweza akakorofishana kama baba mwenye nyumba kidogo na ana mtihani wake fulani.
Asanteni sana mashehe.
Sasa haipendezi.
Chamazi Magengeni ndio.
Hatumkusudii, lakini sasa ndo mambo.
Asante sana. Chamazi Magengeni ndiko ambapo dua inakwenda kufanyika siku ya Jumamosi saa 1 asubuhi mpaka 6:30 mchana. Kubwa zaidi, wasiliana nao kupitia nambari ya simu ya 0712 31 6222, 0712 31 6222. Mimi ni wenu Saham Hamad, kwa heri na kutakia usiku mwema.